Ma-Gen Z kama venye wale wamama wa UG walikuwa wamefanya design yenye ma UG walikuwa wamefanya hao wamama, tunataka ma-Gen Z mfanye hivyo. Unaona venye hao wamama walikuwa wamefanya wakashikwa, design yenye walishikwa, endeni muwatetee hata hao, watoke hao wamama ndani.
Zima katululu.
Ni high time watoke nje, na huyo mama ni lazima waangaliwe, na huyo mwenye mmechapa Risa Mahindi tunataka anini kwanza, gavana lazima imutibu, lazima atibiwe.
Shika simu, Museveni ndiye anapiga simu.
Na ma-Gen Z sasa msinyamaze tena, tuko na backup na tutawapatia kama ma-Gen Z wa Kenya. Na alafu tena nataka ni nini? Gachagua ni high time venye umesema, watu washikilie kwao nyumbani, walete maendeleo kwao. Na alafu Gachagua kwako haijakuja, tunataka maendeleo ikiwa kwako nyumbani.
Bado mnataka maendeleo?
Venye ulisema hivyo, tunataka maendeleo home.
Kim, sema ndio gani?
Gachagua, tunataka maendeleo nyingi.
Bado mnataka maendeleo?
Majani ulisema utashughulikia, hatuoni ukishughulikia majani, hatuoni ukishughulikia nyumbani.
Mumesotiwa.
Kahawa the same way, venye ulisema utamaliza pombe kwako nyumbani, kwanza kwako, kwako home, tunaona nyumbani kwako home.
Bwana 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 memba Gen Z, watu wa Central wakicampaign waliitisha Ruto vitu tatu. Kitu ya kwanza waliitisha kanisa, kanisa wamejengewa. Kitu ya pili wakasema pasta wao wapewa gari, mapasta wamepewa gari. Kitu ya tatu tukasema kahawa, pesa ya kahawa yenye mliiba serikali itoe, serikali imetoa. Kuna kitu kingine mnataka tena?
Let us speak the truth. Wachana
Hakuna kitu kingine mnataka. Wacha Omosha aongee. Wacha Omosha aongee.
Haya, time, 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 time.
Time, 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 time. Bwana, watu wa Central, kama kuna watu wa Central wamelindwa na Ruto,
Time out.
Hawana deni kwa Kenya sasa. Watu wa Central hawana.
hawana deni ingine na Ruto, hamuna deni na Ruto bwana.
Kwani 35 years unataka nini? Sasa maendeleo Bungoma.
Watu wa Central mmelindwa sana.
Asante sana Mr. Speaker, Omosh Jakababa, 1 hour.
Church mmekuwa. Nikiweka tochi.
Mada yenye iko hapa sitaongea hata mmoja. Niko na mada yangu yenye nisumbua mimi kama Omosh, mambo ya Museveni.
Omosh, soma, ongelea mada yenye iko.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi Omosh Jakababa 1 hour, mimi ni Mkenya original. Mambo ya Museveni inihusu na Wakenya wacheni kudanganya ma Gen Z wa Uganda. Museveni sio Ruto. Kuna wenye walijaribu wote waliweza sema. So mambo ya kuambia ati ma-Gen Z ya Uganda ati muende maandamano, mjaribu. Naenda kwa mada direct Mr. Speaker. Mada yangu nimeona saa hii Raila Amolo Odinga yuko Kenya wakiwa na mtu yake William Samoei Ruto, rafiki yake wa karibu, ndugu yake. Na hapo nyuma si mnasikia venye alikuwa anaongea ati saa hii wameshika urafiki kwa Kenya. Si raia si tunachezewa akili kusema tu. La, nimeshangaa mganga mchawi anavaa sufuria kwa kichwa ati wanapanda na Ruto gari moja.
Ndege.
Raila baba, wana Kenya imeisha. Mimi kama moja kababa sijafurahia mambo ya handshake ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Sasa hivi wameenda kuleta pesa. Unajua nani atalipa?
Leo amekutana na huyo director wa IMF.
Wewe mwenye una ndio utalipa.
Leo amekutana na huyo director wa IMF.
Hawajali. Hadi sasa hivi tunaambiwa ati Honorable Raila Amolo Odinga ameenda kujenga ofisi yake saa hii na hajachukua.
Wa Afrika anaitwanga sijui Abebe Aero. Anaitwanga Abebe Aero Salasi.
Wengine wanasema si ati Raila Amolo Odinga ataanguka. Raila honyu kwako raundi. Baba, ukikuja raundi umeibiwa. Baba, ukirudi umeibiwa. William Samoei Ruto, ulisema vizuri utasaidia Raila Amolo Odinga apate. Macho yetu yote iko kwako. Ruto akianguka tunaenda kwa Raila. Raila akianguka tunaenda kwa Ruto. Alisema vizuri Raila Amolo Odinga atafanya nini? Atapata. Amesema raundi ataanguka. So wacha tuweke maini yetu.
Wacha tuweke maini yetu atapata. Na mimi kama mmoja kababa wana hawa nimesema sijafurahia. Majenzi walikuwa wamefinya Ruto kwa kona. Karibu Ruto aende nyumbani. Mimi nashangaa tena huyu mwenye mtu wa kitendawili. Mchawi. Amsaidie tena Kenya. Na Wakenya wanaumia. Sasa hivi kuna watoto wengi waende shuleni. Watu wameungana. MP mzima mwenye koma kila anapanua mdomo. Anasema ati hiyo 2017 hatuko kwa serikali. Ati sasa tuko. Kumpafu wewe. Hata hana adabu. Ati kama wewe ni mnyonge, unyongeke zaidi. Ati Kenya kuna wenyewe. Basi Ruto tuuze. Kila mtu upepe zake ame. Tuone penye tutaenda.
Manje na ushauzwa.
Ati wewe ni Mkenya, umezaliwa Kenya, umesoma Kenya. Kwenyu hauna amani. Mtu anatoka from nowhere anaingia Kenya. Hakuna kitu anafanyiwa. Ikifika jioni polisi anakuja kuchukua 50 bob. Wewe ni Mkenya, chukua kwako 1000.
We, unaenda wapi?
Tuko Kenya gani?
Supite huko.
Wewe ni Mkenya, umezaliwa Kenya, polisi anachukua 1000. Mtu ametoka Kenya, ameweka biashara yake Kenya, polisi anachukua 50. Unapata mtu ametoka Sudan, penye tulitoka sisi Wajaluo. Hakuna freedom kukuliko. Wanasikia vizuri, wanaweza fanya kitu yote yenye wanataka.
Point of information, Mr. Speaker.
Sitaki maswali mimi. Soma.
Yeah. Nataka kuinform Omosh.
Na yangu ni kukumbusha memba kwamba sisi Wajaluo tu kutoka Sudan. Kenye tulifanya, tulipitia Sudan. Tulitoka Egypt, tukapitia Sudan.
Haya, asante sana. Itabidi turudi penye tulitoka.
Yaani we ndugu yetu Wajaluo hamjui mlitoka wapi?
Mr. Speaker, Mr. Speaker, there is somebody in the parliament.
Yes.
Mwite hapo haraka.
Here's something good.
Yes, Mr.
Good news.
Speaker, our dress code. Ita huyo kijana.
Afanye nini? Akutia Ripoti gani?
Hayuko.
Pita huku. Pita huku, pita huku. Pita huku. So Omosh, hakuna nini? Endelea.
Hakuna nini?
Amekuwa na karatasi kubwa hivi.
Ha?
Amekuwa na karatasi kubwa hivi.
Speaker, just ignore, just ignore.
Ako na mahindi.
Mtu ako na jaba. Ni wewe.
Bwana Omosh, endelea, wewe unaongea na simu.
Allow that guy.
Bwana simu si unaenda kando kule.
Oya, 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 heshimu bunge, heshimu bunge. Ha? Hapa important hapa.
Simu si unaenda kule.
Ni nani? Ni Raila anakupigia manani? Ni Gachagua. Kama tutaenda huko.
But simu unaenda kando. Simu unaenda kando.
Hapa sasa hii Kenya maybe useme Gachagua amekupigia ama Raila ama Babu Owino. So Mr. Speaker, nikiendelea, jana nimekuwa kotini. Bwana Kenya saa hii bwana, watu wamechoka Kenya. Yaani muda anaingia bwana, unasemaga tu, nasemaga niko na roho. Sina roho. Niko na maini. Sina roho. Ati unafanya kitu mtu anafanya. Nimeona jana mtu ameingia Milimani Law Court. Lakini baada ya kusema tu kweli, tupewe haki yetu. Ukishika mtu, sheria inasema in 24 hours. In 24 hours. In, yani ndani yake ya 24 hours inafaa mtu akuwe kotini. Na serikali ya Kenya ifanyi. So sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga, hii nimejua nitaongea watu wengine. Ukipenda unichukie. Nitaongea ukweli. Ukipenda unichukie. Lakini mimi nasema bila uoga. Honorable.